Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdi. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan yuqirru biha alqalbu wal lisan. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa nura hayatina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Ayuha al-ikhwa, أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Watukufu wa Islam, Rabi' al-Awwal imekwisha, tumeingia Rabi'u Thani, ule mwezi wa kumbukizi wa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam umeisha. Tunaendelea na kalenda ya mwaka, tuko katika Rabi'u Thani funguo 7. Mtume huyu katika jumla ya mambo aliyokuja nayo, amekuja kuuzindua umma huu kuhusu suala zima la kusoma, kusoma, kujisomea, kusomesha na kadhalika. Kusoma wewe mwenyewe, kuwasomesha wengine, na pia kutengeneza nyenzo za kusomea na kusomesha, ufadhili katika kusoma, ufadhili katika kusomesha. Amekuja kuitukuza elimu. Katika karne ya 7 anakuja mtu anaeleza ubora na umuhimu wa elimu. Katika karne ya 7, jambo la kwanza lililokuja katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni elimu. Kabla ya yote ziliteremshwa aya 5 zinazozungumzia elimu. Mwenye macho aone, mwenye masikio asikie, mwenye kutafakari aone umuhimu wa ilmu katika maisha yake.
Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyezaliwa katika Rabiul Awwal. Ilmu ni kitu kikubwa katika Uislamu. Zama hizo ambazo zimeshuka aya za kusisitiza elimu, zimeshuka aya zinazoonyesha ubora wa wataalamu, ubora wa wanaoshughulikia elimu, zilikuwa ni zama za kiza. Zama za kiza, si Ulaya, si hao Waarabu, hawakuwa na ilmu. Lakini mwito wa kwanza wa Uislamu, iqra, soma. Aya tano zimeteremka zikizungumzia kusoma. Mada yangu ya leo tunakumbushana katika kusoma, kusomesha, kusomesha kwa hali zote, aidha kuifadhili elimu ulichokuwa nacho ukawasaidia wengine ndani ya jamii wakapata elimu, wakapata mwanga wa kusoma. Ndio mada yangu ya leo. Ili tuwe watu katika maisha, lazima tusome na ni lazima tusomeshe. Iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Tulio wengi tunafikiri kusoma ni ule utaratibu wa kuanza la kwanza mpaka ukamaliza chuo, wewe ndio unaitwa msomi na unajifakharisha katika jamii kwamba wewe umesoma. Wewe hujasoma, wewe umepewa funguo za kusoma, za kufungua milango ya ilmu. Basi huko kwenye ilmu yenyewe hujaingia bado, umepewa mafatih, funguo. Fungua sasa uingie ndani kwenye ilmu kwa mujibu wa taaluma yako uliyochukua. Tulio wengi tukifika umri miaka 30 hatuna habari tena ya kusoma. Kusoma tumekuweka ni kwa watoto. Kijana ndiyo msomi, ndio wa kutafuta ilmu, lakini mtu mzima si wa kutafuta elimu. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni makosa makubwa sana tunayoyafanya. Tumewezeshwa kupitia vyuo tuingie kusoma. Katika kuonyesha umuhimu wa kusoma na kusomesha, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti imeweka kitengo maalum, imeunda kitengo maalum. Kazi ya kitengo hicho ni kuelimisha kwa njia mbalimbali, kuelimisha kwa njia ya masafa. Popote ulipo elimu itakufikia.
Ili mradi utajiunga katika nyanja zote. Ukitaka kujiendeleza, jiunge na kitengo hicho, utapata maarifa. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kiongozi au taasisi kujali watu wake. Sasa pale taasisi inapojali, kiongozi anapojali watu wake, na wale waliotengenezewa utaratibu huo, basi na wao wajali. Kuna kozi zinatolewa mbalimbali kila miezi mitatu, kila miezi mitatu watu wanamaliza, kila miezi mitatu watu wanamaliza, ili kuwaweka watu sawa, ili kuiweka jamii sawa saa zote, iwe ni jamii ambayo inayofanya mambo kwa uelewa, kwa weledi, kwa maarifa, kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Mwenyezi Mungu anawanyanyua baadhi ya waumini wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anawanyanyua, anawapa hadhi katika maisha yao, wanakuwa na hadhi kubwa kwa sababu tu ya imani, si kwa sababu ya kusilimu, kwa sababu ya imani. Yarfa'illahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale walioamini, kwa sababu al-imanu ma waqara fil qalbi wa atba'ahu al-amal. Al-imanu huwa ma waqara fil qalbi wa atba'ahu al-amal. Imani, mtu aliyeamini ni yule ambaye lile aliloliamini limejaa katika moyo wake, limejaa katika kichwa chake, lakini mwisho ya yote baada ya hapo anaingia kwenye utendaji. Huyo ndio mu'min. Leo sisi tumekuja hapa kusali, ndio tunaitwa waumini, kwa sababu tumekuja kutekeleza nguzo ya sala. Imani kwetu imekaa, tumemwamini Mwenyezi Mungu aliposema aqimu sala, tunatekeleza nguzo ya sala, tunaitwa waumini. Lakini umelala nyumbani unasema mimi mu'min, kuna walakin. Wakati wa sala umefika, unafanya mambo yako mengine, kuna walakin. Al-imanu ma waqara fil qalbi wa atba'ahu al-amal. Kitendo cha wewe kushikamana na matendo yako kwa mujibu wa imani uliyoiamini, Mwenyezi Mungu anakunyanyua. Yale matendo yanakufanya uwe tofauti na wengine, uwe tofauti na viumbe wengine kwa matendo yako uliyoyatenda, kwa msimamo wako uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Ukitaka kumjua nani ana imani ya kweli kweli, Tazame mtu yeye na maisha yake katika jamii. Tazame yeye anaishi vipi na wenzake. Mayatima anawatazamaje? Ukiona mtu anakula mali ya yatima wala hana habari, kisha anawatengenezea wigo baina yao na mali ya wazee wao, anakula yeye akistarehe, huyo mtu ni hatari. Huyo na imani wako mbalimbali. Wala yahuddu ala taami almiskin, wala hana habari kabisa kusaidia masikini kwa namna moja au nyingine. Yeye anaona umasikini ni ule uzembe. Huyu kinachomfanya kuwa maskini ni uzembe wake, sio kwamba Mwenyezi Mungu ameumba umasikini na masikini. Yeye anaona umasikini ni uzembe na sio umasikini ni kiumbe. Anachukulia umasikini ni uzembe na wala sio mtihani. Umasikini ni mtihani, utajiri ni mtihani. Kila mmoja amejaribiwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kupewa mali utakuwaje? Na je, ukikosa mali utakuwaje? Lakini hakuna mjanja wala hakuna mzembe. Si mjanja kwa kuwa umepata na wala si mzembe kwa kuwa umekosa. Maskini ni kiumbe na tajiri ni kiumbe. Kwa hiyo imani, ma waqara fil qalbi wa atba'ahu al-amal. Imani ni ile ambayo iko ndani yako, ndani ya moyo wako, mwisho wa yote yanafuatia utekelezaji. Yarfa'illahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anawanyanyua walioamini. Anawanyanyuaje katika sura hiyo? Usiku wanafanya ibada, mchana wanafanya ibada, wanajichanganya katika jamii, wanasaidia watu katika jamii. Akiona vijana wanataka kusoma lakini katikati yao kuna changamoto, anasimama imara kuziondoa changamoto za matulabi ilmu, wale wasomi wanaotaka kufikia kusoma na kupata ilmu, yeye anasimama imara kuondoa zile changamoto zilizoko mbele yao. Huyo ndio mu'min. Kwa kitendo hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale waumini wenye kufanya amal, walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu wakaifanyia kazi. Ma waqara fil qalbi wa atba'ahu al-amal. Mtu amesoma lakini ukimtazama kama hakusoma, yeye na asiyesoma sawa sawa, huyo hawezi kunyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale alulama alamilun, wanawachuoni wale ambao wanasimama imara, wanaisomesha ilmu, wanaitetea ilmu, wanaisimamia ilmu. Hao ndio ulamau wanaonyanyuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema iqra, soma ili upate daraja katika jamii. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA Online Academy, imeunda kitengo kinachoitwa BAKWATA Online Academy. Kazi yake ni kutoa elimu kwa njia ya masafa. Lazima watu waelezwe kazi za baraza. Kitengo hiki kazi yake ni kutoa elimu kwa njia ya masafa. Lengo watu wasome, Waitikie mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwakumbusha Waislamu umuhimu wa ilmu. Tusimame imara katika kusoma na kusomesha na kuondoa changamoto zilizoko kwa wasomi ndani ya jamii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyanyue daraja zetu, tuwe karibu naye. Wewe mtu wa karne ya 7 na mtu wa karne ya 21 huna haja ya kuambiwa faida za elimu. Mtu wa 21, wa karne ya 21 huna haja ya kuambiwa na kuhimizwa na kufafanuliwa faida za ilmu. Vitu vyote viko mbele ya uso wako. Hata asiyekwenda shule anajua faida za ilmu. Na hiyo ndio inaonyesha muujiza, karama, heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Anautaka uwe ni umma wataalamu, wasomi, sio umma wanaokwenda kwenda tu, hawaoni wala hawatafakari wala hawafikiri. Aya ngapi ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka ummati Muhammad watafakari, wafikiri kila wakati, wayafikiri mambo, wayatafakari mambo, yasikupiteni tu mambo halafu mnashindwa kuunganisha na ya jana. Wewe kama ni ummati Muhammad, kila unaloliona mbele ya uso wako uwe na la kulirejea. Hili linafanana na lile, hili linafanana na lile. Wewe ndio ummati Muhammad. Ikiwa huna rejea kati ya unayoyaona leo na karne ya 6, karne ya 5, karne ya 4, hujawa bado mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kitengo cha BAKWATA Online Academy kinashughulika na kuelimisha. Mwito kwenu kwa ajili ya kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana bil Qur'an واصطفانا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور حياتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu Waislam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, watukufu ahla alquran, watukufu watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, Qul, sema ya Muhammad kuambia ummati wako. Qul, sema. Mtume anaambiwa aseme. Qul, sema ya Muhammad kuambia ummati wako. Anachokisema nini? Anachoambiwa aseme nini? Mwenyezi Mungu anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Maneno ndio hayo. Waambie hao, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawafanani. Mwenyezi Mungu anasema hawafanani, amekata judgment, hawawezi kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua. Hiyo ndio kauli anayesema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie ummati wako haiwezekani wawe sawa wanaojua na wasiojua. Maneno haya yamesemwa karne ya 7, hajatokea wa kuyapinga kwa vitendo kwamba hapana, wanaojua na wasiojua wako sawa. Atokee mtu aseme na atoe maelekezo na hoja za kwamba hawa hawajui na hawa wanajua, maisha yao wako sawa duniani, katika jamii, katika taifa, katika ukoo, katika familia. Wanaojua na wasiojua wawe sawa. Atokee huyo mtu aipinge aya hii. Aya hii imekuja katika karne ya 7. Leo karne ya 20 hajatokea mtu wa kusema kinyume chake. Umma bora ni umma ule ambao wanaosoma wanafuatilia mambo yao, wanachunguza, wanatafakari. Huo ndio umma bora. Familia bora, baba bora, mama bora, mtoto bora ni yule ambaye anayefuatilia mambo yake, mwendo wake, anachunguza, anatafakari, anapata muda katika siku anajiuliza jana yake na leo yake, kesho yake itakuwaje. Si kwenda tu masaa 12, masaa 24. Teua saa moja katika hayo ukae uitafakari jana yako. Sio tu unakwenda tu. Itafakari jana yako, itafakari na leo yako, ili utengeneze kesho yako. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawafanani kati ya wanaojua na wasiojua. Sasa wewe unachagua lipi? Unachagua kuwa katika kundi la wasiojua, au unachagua kundi la wanaojua? Kwa hiyo innama yatadhakkaru ulul albab, wale wenye akili ndio wanaofikia kuona Msimamo huo, mtazamo huo. Wale wenye akili, akili manake ni uwezo wa kupanga na kupangua. Wale wenye akili, wale wenye uwezo wa kupanga na kupangua, hao ndio wanafika mahala wanajua kwamba wanaosoma na wasiosoma hawawi sawa sawa. Inama yatadhakkaru ulul albab, wenye akili ndio waliofikia hapo kuwa na msimamo huo na uelewa huo kwamba wanaosoma na wasiosoma hawalingani, na wao wanachagua kundi la waliosoma ili wafikie mahala wanyanyuke katika jamii, wanyanyuliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuupeleka umma, kuipeleka jamii katika kundi la ambao wamenyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA likaanzisha kitengo wakakiipa jina BAKWATA Online Academy. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kun aliman au mutaalliman au mustami'an, usiwe mbali na ilmu katika sura zake zote. Kun aliman, kuwa mwana wa chuoni mbobezi, au mustami'an, au mtu anayesikiliza ilmu, kuwa mpenda kusikiliza ilmu. Kun aliman au mustami'an. Wala takun, na wala usiwe katika si alim wala si mustami', utaangamia. Kundi la watu ambao hawataki kusoma, hawataki kuhudhuria katika vikao vya kielimu, hilo ni kundi lililoangamia. Katika sura hiyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa sababu ndiyo chombo cha juu katika Uislamu, kikaweka mpango huo. Basi kama wewe una shughuli huwezi kufika katika majalisul ilmi, jiunge basi katika online, huko huko uliko itakufikia, ili mradi usiwe mbali. Baraza limeweka mpango huo, lakini kwa kuwa sheitani hataki watu wasome, watu wana doubt. Hiyo kozi ya miezi mitatu, mtu mwingine utamsikia anasema, sasa ilmu utasoma miezi mitatu kweli? Ilmu gani hiyo utasoma miezi mitatu? Mtu akipangiwa wiki moja, hivi kweli mtu atasoma wiki moja? Ilmu gani hiyo wiki moja? Haya, hutaki kusoma kwa wiki moja, unasomaje? Soma kwa mwaka mmoja basi. Hataki. Shughuli nyingi, mimi mtu mzima, sijui natafuta chakula, sijui natafuta nguo, natafuta nini. Huko huko uliko tunakuletea. Ilmu gani hiyo? Wewe utasomaje? Mtu yuko Kagera, mtu mwingine yuko Dar es Salaam akusomeshe kweli? Utajua kitu? Kisa nini? Shetani anacheza na akili, anaziharibu akili za watu wale wasiotafakari. Kwa hiyo mwito wangu kupitia khutba ya Ijumaa ya leo, tuitikie mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aliyesema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Tuitikie mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema talabul ilmi farida ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu si khiari, ni fardhi Ni fardhi kutafuta ilmu, ni fardhi. Uislamu umeweka kusoma ni jambo la lazima. Asiyesoma anapata dhambi, na hasa ilmu hali, ilmu ya mambo yako ya kawaida, ya matendo yako, kuswali kwako, kufunga kwako. Unakuja kuswali wewe hukusoma, hutaki kujisomea, hutaki kujifunza kuhusu swala yako, kuhusu zaka yako, kuhusu saumu yako, hata hiyo shahada huijui maana yake nini. Unapata dhambi, unapata dhambi katika maisha yako. Uislamu umeweka kusoma ni fardhi, ilmu hali. Ama ubobezi ni masala mengine, na japo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapenda wanaobobea. Kwa hiyo wito wangu tujisomee. Kama unaona BAKWATA Online Academy labda utawapa kiki wao, hutaki usome, hutaki kujiunga, lakini wewe nenda kasome mahala kwengine kokote, soma. Sio lazima BAKWATA Online Academy. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an awwal al-khulafa'i ar-rashidin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amman a'azza Allahu al-islam bih amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala baqiyati min al-asharati al-kiram. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin واخذل الكفرة والمبتدعة وأعداء الدين، واختم لنا بخاتمة السعادة منك أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunakukabidhi nchi yetu hii Tanzania iendelee na amani yake, utulivu wake, mshikamano wake. Tunakukabidhi rais wetu wa nchi hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, umuongoze katika kila jambo lake, yeye na wasaidizi wake. Tunakukabidhi Mheshimiwa Mufti wetu, awe katika mikono yako, umlinde usiku na mchana, umuongoze katika yale maongozi yako ya arhamar rahimin, yeye na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu wajalie raia wa nchi hii katika maisha mazuri, maisha ya saada, waondolee ughali wa bei ya vyakula na waondolee ughali wa bei ya bidhaa mbalimbali kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Kama uliandalia Tanzania hii kuipa El Nino, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, peleke huko majangwani, peleke kwenye majabali, watu wa nchi hii waendelee kuishi kwa amani, waendelee kuishi kwa utulivu birahmatika ya arhamar rahimin. Kila aliyehudhuria katika sala hii ya leo, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mghufirie dhambi zake, mtengenezee familia yake, mpe amani ya nafsi yake yeye na watoto wake birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salat.